Vipi chali yangu?
Shai niaje blaza?
Sana kama kawaida.
Kama kawaida vipi blaza? Mbona kama ugomvi?
Ugomvi kwani unajua ni nini? Nakupatana nasema ugomvi, mimi nikwambie kitu chali yangu vipi lakini nimekuja kufuatia wewe mzigo wangu.
Blaza, mbona kama nikwambia hela yako mimi nitakupa.
Alafu mdogo wangu unajua unanizingua muda wa kitambo chali yangu nimekuja kukufuatilizia. Kila siku unanipaki kama ndazi. Nikwambie kitu, mimi nachotaka changu kesi ishe.
Blaza, mimi nitakupa hela yako kesho kutwa. Mbona tu nielewe hivyo.
Kesho kutwa mimi sitaki kesho kutwa, nakwambiaje kuanzia sasa hivi. Sawa, jua linapozama nahitaji changu.
Sawa basi blaza, nitakupa hela yako.
Kwamba mimi popote pale nitakapokuta namalizana wewe uko chumbani, uko chooni, uko popote pale mimi nakuvua mwanangu.
Sawa blaza, nimekuelewa.
Hata kama hivyo abiria mimi nakuvua.
Sawa, nimekuelewa blaza.
Haina kwere, mimi naenda.
Poa.
Sawa, challenge na bwana anakuja kwa beba tu na beba lakini habebeki hapa.
Pengine bana kijiweni yenye maisha magumu kama hivi bado tena mtu anakuja sasa hivi anakudai tena hela sasa hizi. Ti Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na taabu. Shika simu ni. Ya, halo.
Mambo.
Safi vipi dada?
Safi, njoo nichukue basi nishamaliza kujiandaa.
Ah, ushajiandaa eh?
Eh.
Basi sasa hivi nakuja dadangu, yani sasa hivi unajua kama sipoi.
Ah, sawa, changamka.
Haya poa, haya poa.
Vipi tena?
Ah, sijui shida nini tena mwana angalia bwana. Kama mizima ghafla hapa.
Wewe tunafanyaje?
Ah, hata sielewi yani. Pikipiki sijui imekuja kuwaje dakika hizi.
Oa vipi?
Ah, shwari naje kama mkubwa.
Kama kawaida.
Safi vipi?
Mambo ni good.
Shwari.
Hapa shikamoo.
Marhaba. Nani yako huyu?
Boda boda wangu.
Bodaboda yako wapi?
Bana.
Wewe sasa cha kwangu ni vipi? Maana hilo pikipiki umesema limeharibika hapa hivi.
Imeharibika hii kono hapa naenda hapa naumiza kichwa nafanyaje blaza?
Sikiliza, acha kelele nyingi, acha kelele basi utakuja kupunguza papara. Sikiliza, changu vipi?
Blaza nakupa hela yako blaza.
Changu vipi? Ah, wewe sasa nikuelekeze kitu. Umesikia? Ukitaka pikipiki yako ulete changu. Wewe serereka niachie boda.
Sasa blaza kuchukua tena kati na mtaji wangu blaza tena kuchukua tena.
Bora tembeza kwa tae. Tembeza kwa taa haraka haraka nisije hata nikakushindilia mateke.
Sasa blaza tena kuchukua kama hiyo ndio ya kwangu tena ndio hela yangu blaza hiyo.
Tembea. Wewe usije kaniletea kwenye jambo hapo unaniletea kelele. Bora wewe sister. Na wewe wenzetu hivi. Lili mzigo atakuja kulichukua wakati fulani hivi atakuja kuchukua, yani wewe mwache atakuja kuchukua mwenyewe. Mdogo wangu hapa leo tunakula nini?
Wewe leta hela afu utajua cha kupika.
Wewe fanya hivi, kula hiyo maelekezo shale hapo chapu, nenda kachukua lidagaa hapo hivi Madagascar nini, fanya muamala hapo tupate kula. Utajua utakachofanya. Sawa.
Sawa.
Inaga kwere mdogo.
Ila jiangalie mambo yako hayo.
Ah, hivyo ndio hivyo, nikaze kakako nilegeze, nikilegeza tutaishije hapa mjini?
Sawa.
Poa, inaga kelele. Wewe yuko bwana. Nakuja kuniambia nikaze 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 nini wewe? Oh, naromba yani naikaza hivyo hivyo yani hapa raia atanitambua mimi ndio nani hapa sicheki na kima. Ehe. Bora hata umekuja chali yangu. Haya ya. Ni vipi lo?
Shwari inakuwaje bro?
Ni gundi. Mbona shegera shegera asubuhi huko kwangu ni nini sasa?
Kuja tena nimekuja tena tuongee vizuri nichukue tena ile chombo.
Kwani umekuja na chochote sasa?
Nimekuja na kidogo blaza ili hata ngeweza kupiga hata ngatafute kidogo bana.
Sasa acha kujielezea tena kama hapo kuna mziba, fanya muamala hapo basi lete hicho kidogo.
Basi naona ngoja nikupe hichi kidogo basi. Tupata viunge bana hata kidogo ngatafute bana.
Eh.
Hii hapa 20,000 bado 30,000 blaza.
Ah, yani hapo bado zate au unakataa?
Kweli bado kidogo ile bakia 30 imebakia tu.
Ah, sasa sikiliza sasa hapo ndio hivyo sasa hapo kwanza ni chali yangu umekufanya kitu cha maana.
Sasa blaza vipi sasa pikipiki sasa? Sasa naweza nikaondoka nayo.
Fanya hivi, si umeshaleta hicho kidogo li. Sasa kwa sababu umeleta kidogo li, chimba hivi.
Pikipiki yenyewe ni mbovu, nataka sasa ningetengeneze bana.
Ndio fanya hivyo muamala kwanza hapo tutakurehemu baadaye ukishaleta hiyo 30. Ukileta hiyo 30 na kurehemu na kupunguzia hapo 5,000, unaleta 25.
Kwa sasa tunafanyaje sasa blaza sasa?
Fanya haraka haraka kasababisha ilete 25.
Si nimeleta mpaka nusu lakini bado nimeleta mpaka nusu lakini bado blaza tena
Wewe changamka basi, au nielewi nini, tembea basi arifu. Wewe serereka.
ila blaza.
Serereka chali yangu.
Habari za saizi? Kwema, Charles yuko wapi? Ah, yupo huko nyuma.
Oya Chazi.
Naam.
Ah, niambie ndugu yangu.
Safi vipi?
Fresh kama kawa.
Karibu mimi nimeketi huku rafiki yangu. Konde.
Asante. Naona unakula upepo hapa ndugu yangu.
Ah, tunakula kula upepo hapa rafiki yangu.
Niambie.
Fresh harakati tunasema.
Uko poa?
Niko fresh. Karibu tumeketi mahali hapa.
Ah, sema sijaja kukaa ila ngoja nikae.
Mimi niko. Ah, haujaja kukaa?
Sasa mimi sijaja kuchelewa bwana.
Mhm. Mm.
Kuna jamaa anauza pikipiki.
Kuna jamaa ndo anauza pikipiki.
Anauza pikipiki nikaona nije nikucheki. Basi mtu mkubwa hapa. Kana bwana nije nikucheki inawezekana uka.
Oh, hebu ngoja kwanza. Hiyo pikipiki ina shida yoyote au?
Ah, kuhusu shida kiukweli sijui kiundani, siwe muongo. Kwa hiyo
Huyu jamaa gani kwani anayeuza pikipiki anakaa wapi?
ni mshikaji mmoja Chuga anakaa kule bondeni.
Chuga anakaa bondeni.
Jamaa mmoja mrefu mrefu fulani hivi,
Mweupe mweupe hivi?
kashombe shombe kidogo, sio sana lakini.
Chuga. Ah! Nimempata yule jamaa. Ni ana pikipiki yule Chuga? Mbona sijawahi kumuona anatembelea pikipiki?
Ah, kwenye swala la biashara usiangalie mtu anacho. Si unajua Mungu akiamua kukupa anakupa.
Haina shida. Lini sasa hiyo biashara tukafanye?
Mimi nilichokakiona wewe twenzetu. Twende kaione.
Sasa hivi hapa?
Yeye hata sasa hivi tu maana ameniambia muda wote nikipata mteja nimpeleke yupo tu kwake.
Haina shida, twende.
Haina noma.
Yaani huku mbali ungeniambia ningechukua usafiri tungekuwa tumefika muda huko.
Ah, mbali wapi ndugu yangu? Si hapa tu karibu.
Yaani ni vijana nyie ni wauni yani kama nyie.
Tushafika tena. Poa Chuga.
Ora babake.
Inakuwaje mwanangu?
Nirudi sana sarifu.
Safi kama kawa.
Ah, kama kawaida.
Naona kwema.
Kwema kabisa ise.
Sasa mimi nimekuja kwenye ile issue ambayo ulinielekeza kwamba pikipiki unauza, nikaona nimfuate kiongozi nimuelekeze.
Hey.
Si unajua mazingira lazima tutafute maokoto kiaina.
Ah, lile bike.
Maana najua kivyo vyote hapo tapata chochote kitu hapo.
Ah, wewe ndio
Yeah.
Ah, mwezi mkubwa ni gudi sana. Kwanza niwakaribishe kwa neema za God Father nini. Star God amenipa neema kubwa ni kinyama. Kwanza hapo bora hata tajiri umekuja hapo kwanza roho inachangamka maana nilikuwa nawaza kwanza nitakula nini.
Acha kuzingua wewe.
Kwanza tunaweza ndio tukaliangalia kwanza hapo bosi kubwa kwanza alafu
Haina shida, biashara hii tuongee, lazima nione mzigo, tukae chini kama tunakubaliana tufanye biashara.
hapo hivi najua utanirushia hata kamilioni.
Da, ni kweli.
Au nakataa?
Eh?
Kamilioni lazima unipe hapo hivi.
Ah, milioni sio shida.
Okay, poa. Kwa hiyo meweka huko.
Iko hapa pembeni imetulia.
Okay, poa.
Bwana wewe ora bosi. Unajua nini hapa hivi? Kama vile ulivyoletwa na meneja yako kwamba mvaa mzigo wenyewe ndio hapa na uachilia vipi sasa? Nielekezea hapo hivi unaweza nigia hata kamilioni. Sasa sikia kwanza kabla kukagua sana
Sikiliza kwanza, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Sikiliza kwanza nikwambie.
sikiliza.
Sawa, pikipiki iko vizuri, pikipiki ni ya kwangu.
Ya kwako wapi? Una ora usichukulie poa.
Hii pikipiki ni ya kwangu. Sikiliza nikwambie. Hii pikipiki ni ya kwangu na ninachoongea kila kitu ninacho. Umeshaona?
Una kitu gani? Una ushahidi gani hapa?
Hii pikipiki nimempigia kijana wangu anayefanya kazi na hii pikipiki, kaniambia pikipiki ipo kwa fundi. Au ndio nyinyi mafundi matapeli?
Wewe ora sikiliza, acha kuja kunijamba, sikia. Tulizana moto, mpigie chali hapa aje hapa. Na kama sio nakubandua.
Sikiliza, sikiliza aje na akiniambia ya kwangu na kuweka ndani polisi.
Hapa hapa namalizana. Nenda kamlete.
Unanifahamu, unanisikia?
Ora wewe hujui bike nimeipatia wapi sawa?
Unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi ni nani?
Sikilizeni.
Kwani hata kama ni doli.
Huu sio muda wa kugombana. Wewe si umesema pikipiki ya kwako?
Hawa ndio mafundi matapeli.
Hebu mpigie huyo kijana ambaye umemkabidhi tuone kama kweli ni ya kwako.
Sikiliza nimpigie simu. Nimempigia asubuhi, oh, sijui pikipiki ndio inasumbua, sijui ipo kwa fundi.
Ngoja aje. Sikiliza. Wewe ora wewe usije kanipandishia hapa nyansi nikaja kukuchimba wewe. Ngoja aje kwanza hapa.
Wewe Saidi. Habari ya kwako? Safi. Ehe, uliniambia pikipiki iko wapi? Haya, hebu nakuomba kwa Chuga mara moja uje haraka, fanya haraka. Uje kwa Chuga. Haya, fanya haraka.
Ngoja aje na wewe chali yako na wachanganya ni leo. Naingia cha kike na hapo.
Ah, blaza, hapa mahali pengine umeingia.
Sasa wewe nisingue.
Yaani kama wewe umekuwa na watapeli watu wengine, hapa umeingia sehemu nyingine sana.
Wewe ni backseat tu wewe na kuzingua. Ora wewe yani unichanganye.